Sasa tumerejea kwenye ratiba zetu za kawaida za kila siku. Tangu wiki ile iliyopita tulikuwa busy na mambo hayo, lakini tunamshukuru Mungu, Bwana ametenda. Haleluya. Hebu kaa pale ulipo, alafu kabla sijaendelea na jambo lingine lolote, leo hatuna mambo mengi sana, hatuna mambo mengi sana. Niwashukuru sana wote ambao tumekuwa kwenye mkutano huo na kwenye semina. Semina hiyo imeleta matunda mazuri sana ya watu kufunguliwa, kuponywa, kupata urejesho. Wengi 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 wa hapa na wasio wa hapa. Haleluya, Bwana apewe sifa. Lakini kwa leo nataka nifanye kitu kimoja angalau. Amina. Niwaombe wale ambao wamekata shauri la wokovu kwenye wiki hizi zote mbili, kati ya wiki la mkutano na wiki la semina, walioko hapa. Amina, naomba usimame pale ulipo. Tangu wale wa mama, watoto wangu wale wengine walikuwa wakiombewa na kufunguliwa hapa, hebu msimame pale mlipo. Simama. Simama, simama, wamama wale waliookoka ndani ya wiki hilo. Hey, wako wapi wengine? Watoto wangu njooni huku mbele. Njooni huku mbele. Mama Msukuma, simama pale ulipo. Mama yangu hapo wewe, mama yangu yule pale. Jamani, mbona mpo au sijaeleweka? Nimesema waliokata shauri la kuokoka ndani ya mkutano na ndani ya semina. Huyu naye mmoja hapo, njoo pale mbele. Na yule pale, njoo pale hapa. Safi kabisa. Walioko hapa. Amina, amina, ubarikiwe. Amina. Ehe. Ehe. Bwana wabariki. Kwa walioko hapa nadhani ndio hawa, si ndio? Ndio hawa hapa kwa walioko hapa, lakini wapo wengine hawako hapa. Mwingine kama nasikia anaumwa, mwingine yuko huko, lakini bado wengine hatujafanikiwa kuwafuatilia kwa sababu ya ubize wa semina ya wiki nzima. Lakini wako wengi zaidi ya hawa. Kwa idadi niliyo nayo sio hii, Bwana sio sana. Kwa hiyo mkutano huu umetoa matunda makubwa sana ya watu kuwaleta kwa Yesu, lakini pia watu kufunguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hawa ni ndugu zetu wapya katika imani sasa hivi. Mnawaona jamani? Hebu wapigeni makofi. Amina. Pamoja na wengine ambao hawako hapa. Haleluya. Lakini tunaamini pia huko waliko, kuna wengine nimewakabidhi makanisa huko Nyanza, na wengine watakuwa huko Dodoma, wengine tumeshapigiana simu tayari. Haleluya. Na wengine makanisa jirani kule ng'ambo wapo. Bwana pewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Bwana ametenda. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu, wanangu katika imani, mimi niwatie moyo. Bwana asifiwe sana. Niwatie moyo kwamba sasa nimechagua fungu jema. Sawa? Mtu asikudanganye tena, waambie mimi sasa niko na Yesu. Japokuwa shetani anakuja kutikisa tikisa, kusukuma sukuma, kudanganya danganya, waambie mimi niko na Yesu, sitarudi nyuma tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jitahidi sasa ukue kwenye imani, sawa? Uhudhurie mafundisho ya neno la Mungu. Kwa uliye utakaye kuwepo hapa, uendelee na mafundisho ya neno la Mungu hapa bila kukosa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Wanangu hawa. Wanangu hawa. Barikiwe sana, barikiwe. Kumbe nawe yumo. Wow. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amina. Bwana awape ujasiri wa kusonga mbele. Amina. Amina. Binti zangu mtakuwa waimbaji wazuri sana. Mtakuwa naimba kwaya. Amina. Haya, twende tukakae. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kweli Mungu awabariki sana wale wote ambao tumeshirikiana kwenye huduma hizo. Kumekuwa na mambo mengi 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 mengi.
Tumeshirikiana vizuri kabisa. Ijapokuwa kulikuwa na mambo mengine ambayo saa nyingine kukutana hapa na pale, lakini haya katika yote yamekwisha kupita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumemaliza, tunaanza, tunasonga mbele. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amina. Mungu akubariki sana mama yangu, wewe ambaye tumeshirikiana. Huyu wewe, mama, wewe mwenyewe. Mama Ima ambaye tumeshirikiana mpaka dada pale napatikana kwa Yesu. Bwana akubariki sana. Haleluya. Na wewe ambaye umeendelea kuwa kwenye semina kujifunza, narudia tena kama nilivyokwisha kusema jana, yashike yale uliyojifunza, yatendee kazi. Shetani asikurudishe wapi? Nyuma. Bwana awabariki sana. Lakini kabla sijaendelea, pia ni waombe tu kwamba baraza baada ya ibada tutahitaji kuwa na muda kidogo tufanye majumuisho kwa ajili ya kuhitimisha shughuli yetu ya mkutano ambayo tumekuwa tukifanya. Tuweze kufanya tathmini kidogo na kufanya majumuisho ya kazi ile ambayo tumeifanya na tuone namna gani kinachoendelea. Bwana tuwe sifa. Baraza lote ukiwemo wazee wa kanisa na mashemasi wote, naomba tukutane na viongozi wa idara, tukutane tufanye majumuisho machache ajili ya kuhitimisha shughuli yetu kama ilivyokuwa ikitendeka. Bwana pewe sifa. Amina. Mungu awabariki sana sana sana. Niwe na ujumbe mfupi tu, wala sitakuwa na mambo mengi, sitakuwa na mambo mengi sana, ni machache tu leo, sitakuchosha. Nadhani haya yamekwisha kumalizika. Ujumbe unasema, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Haleluya. Maneno haya aliyasema mtumishi wa Mungu Musa wakati ule Mungu amewatoa wana wa Israeli katika mateso ya kule Misri. Wamesafiri kitambo, wamefika hatua fulani karibu na bahari ya Shamu, wako pembezoni mwa bahari ya Shamu. Pembeni kuna milima kama unavyoona milima hiyo haiwezi kupandishwa kwa kutembea. Wapo katikati ya bonde, na lile bonde linaenda kukutana na bahari ya Shamu. Nyuma walikotoka wanaona majeshi ya Farao yanawafuata, wanataka kwenda kuwakamata wawarudishe Misri. Haleluya! Ndipo wana wa Israeli wakaanza kulia, wanasema, Musa, angalia, umetuleta huku ili tufe katika bahari, tufe katika hali hii mbaya. Wengine wakalalamika, wanasema, je, hakukuwa na makaburi kule tukazikwa? Kwa nini tufe kama wanyama porini? Wanapiga kelele, wanalalamika. Lakini Mungu akasema na mtumishi wa Mungu Musa, akamwambia, waambie wana Israeli wasimame, wasonge mbele, nao watauona wokovu wa Bwana. Haleluya! Na mimi leo niko kwenye nafasi hiyo, nataka kukuambia simama, songa mbele, utauona wokovu wa Bwana, wala usiogope. Katika wakati tulio nao, wakati huu uliopo, baada ya mambo mazuri kupita, shetani atatuma majeshi yake kuja kukudanganya, kuja kukurubuni, kuja kukutishia tishia. Watakutishia kwa namna mbalimbali ili watake kukurudisha wapi? Misri, kwenye mateso. Nami nataka nikwambie neno hili kwamba simama tu. Amina, amina, nawe utauona wokovu wa Bwana. Hebu tusome ile kitabu cha Kutoka, ule mstari wa 10 sura ya 14 mstari ule wa 15. Mtu mmoja anisaidie kusoma hapo. Kutoka.
Kutoka 14:13.
Amen. Amen.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Endelea.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona.
Haleluya. Msiogope. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia jambo hili. Usiogope mama yangu, usiogope baba yangu, usiogope binti yangu. Wale waliokuwa wanakufuatilia nyuma wanakutafuta ili wakumeze, hautawaona tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Farao aliyesimama akikutesa kwa miaka mingi, akikuonea kwa namna mbalimbali. Nimeshuhudia nikiona watu wanasimulia kwamba nimeteswa na magonjwa haya na haya, siku nyingi nimeumizwa. Nakumbuka wakati tunaendelea na mkutano hapa, binti yangu moja yule nani yule yuko hapa, amepita hapa, sijui wapi. Agnes, Agnes. Akaniambia mambo fulani hivi. Ndipo nikamwambia amwambie mama aje. Shukuru Mungu akagharamia mama akaja, mama yake. Anakuja anatembea mguu hata kukunja au kunjika anatembea. Amen. Waliomuona si walimuona jamani. Haleluya. Haleluya. Farao amemkamata. Anamtesa. Haleluya. Baada ya maombi jioni ile, asubuhi nakutana naye hapa, nikamwambia mama, niambie kitu kinaendelea. Akasema twende tukakimbie nje, halafu nitakuacha. Haleluya. Yeye anasema anatania, anasema anatania au anamaanisha? Ndio maana anatembea vizuri kabisa, anatoka nje anasema, ananiambia mimi twende tukakimbie nje. Haleluya. Aliyeona tembea mguu haukunjiki. Amen. Huyo ndiye Bwana. Huyo ndiye Bwana tunayemtaja hapa. Ndiye Bwana tunayemtumikia hapa. Haleluya. Hawa Misri waliokuwa wanakufuata na wana wanakufuata nyuma, hata sasa wataanza kukufuatilia. Wewe ulikuwa wa kwetu, ulikuwa wa kwetu. Sikiliza, hautawaona tena, maana mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni Bwana anakufanyia mapito ambayo hawa Misri hawatapita humo tena. Amen. Amen. Ukisimama tu ukautazama mkono wa Bwana, ukasimama vizuri katika imani, ukatembea kwenye mapito ambayo Mungu amekuandalia. Sikiliza, Wamisri watakaofuata mapito yako wataangamia wao. Sema amen. Haleluya, haleluya. Hawatakuona tena wewe, wala wao hautawaona tena. Kilichotokea nini? Wakati Musa anawaambia msiogope, simameni tu, halafu akainuka akaenda na fimbo yake akainyosha juu ya bahari, bahari ikagawanyika, maji yakawa ukuta huku na ukuta huku. Halafu Musa anawaambia tunapita hapa, twendeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wakaingia kwenye yale mapito, wakaanza kusonga mbele, maji yamesimama ukuta kushoto na kulia, wao wanatembea pakavu ndani ya bahari. Wafilisti nao ambao ni Wamisri pamoja na Farao wakasema, aha, kumbe wamepita hapa, tulidhani tunawakamata, ngoja sisi tuwafuate humo wanaopita. Sikiliza, hawatakufuata wakakukuta. Haleluya. Biblia inaniambia wakati Wamisri wameingia na magari yao ndani ya mapito ya wana wa Israeli, Mungu akaliondoa lile wingu lilikuwa limewatangulia mbele, likarudi nyuma yao, likawatenga nao wa Misri pamoja na Waisraeli. Alafu likawa wingu la moto kiasi kwamba wakimsogelea wanaungua moto. Baada ya hapo, Biblia inasema Mungu akaanza kuyachomoa matairi ya magari ya Wamisri, wakaanza kwenda kwa shida, hawakuwakuta, wanajilazimisha kwenda. Sikiliza, wataanza kukufuata kwenye mapito yako, lakini hawatakukuta. Bwana atasimama nyuma yako, atakulinda, atakutetea, atakupigania. Haleluya! Yale magumu, zile shida zilikuwa zinafuatana na wewe, hazitakukuta. Ila Biblia inasema simama tu. Amen. Yaani mambo hapo ni mawili tu, wewe ni kusimama na kusonga mbele. Amen. Amen. Kwenye mapito ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya. Amekupa njia nzuri ya wokovu, Ndani ya bahari. Bahari ni nini? Ulimwengu huu tunaoishi. Amen. Huu ulimwengu tunaoishi huu, wenye walevi, wenye waongo, wenye wachawi, wenye majini, ndio tunapita kwenye ulimwengu huu, tunapita humo. Haleluya. Bwana ametuambia pita kwenye njia hii ya wokovu, usitoke nje, utauona mkono wa Bwana. Nami nikwambie wewe uliyeamini leo na wewe ambao umejengwa kwenye semina na mkutano huu, endelea kwenye njia ya Bwana aliyokupa, endelea kwenye njia ya Bwana, utauona wokovu wa Bwana, utauona mkono wa Bwana. Usitie shaka. Amen, amen. Hata kutia mashaka. Shida nyingi, mara nyingi tumepata mashaka. Haleluya. Mimi jana alisema wakati nafundisha somo linalofanana na ile, alisema kwamba kama ningelikuwa yeye asingeliingia anapoona maji yamesimama huko huko, akasema mimi siwezi kuingia, asingeweza kuingia. Hata sasa kuna watu wanaweza kusema wewe nitatembeaje kwenye njia ya wokovu? Wala kwenye shida, yaani masharti mengi. Hello, hello, usiyatazame hayo. Haleluya, usiyatazame hayo. Amen. Hayo ndiyo mapito ya wana wa Mungu. Haleluya. Ukisimama humo, ukisimama humo, ukasonga mbele, utauona wokovu wa Bwana. Biblia inaniambia walipovuka ng'ambo ya bahari, wako ng'ambo, wamepanda kuta za pili, upande wa pili. Walipogeuka nyuma wakatazama, wakaona maiti za Wamisri zinaelea juu ya maji, zimeshakufa, watu wameshakufa na mafarasi yao yamekufa. Haleluya, haleluya. Magari yao yamezama. Haleluya. Nani kwambie yale yanayokutisha, yaani wewe ukishakuwa uko ng'ambo, utakapogeuka utashangaa kinachoendelea nyuma yako. Wanapigana vichwa wenyewe, najua ya wewe ushasonga mbele. Haleluya, haleluya. Jambo moja tu ni kusimama na kufanya nini? Kusonga mbele kwenye mapito ya nani? Ya Bwana aliyekutengeneza. Yapi? Neema ya wokovu. Haleluya, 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 haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Simama na usonge mbele. Yale mateso hayo nayo, yaani kile kilichokutesa kile, Obadia, hautakiona tena. Halo, haleluya, haleluya. Kila mtu kwa nafasi yake. Mama, hautakiona tena. Simama kwenye mapito ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kila mtu, mama Maria, simama kwenye pito la Bwana aliyokutengenezea. Usitoke nje. Ukitoka nje utakutana na mamba. Hello, hello, haleluya. Utakutana na majeshi ya Wafilisti. Hebu niambie, kama wangeligoma kati yao wangeligoma, tuingie wapi humu? Wakageuka wakaanza kurudi hivi. Wangekutana, sasa wangekutana na majeshi ya Wafilisti. Wangewachinjilia mbali. Lakini kwa kuwa walitii, na mimi nakwambia utii ninachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani usisubiri maamuzi ya nafsi yako. Acha. Shetani huwa anakuja anageuza nafsi yako, anaituni, alafu unaanza kusikia ugumu. Ukiambiwa twende huko, unasema huko siwezi kuja, huko siwezi kuja, siwezi kuja huko. Hiyo ni nafsi ya shetani ikudanganye uangamie. Hello. Wana wa Israeli kwa kuwa walitii sauti ya Bwana kupitia nani? Musa, wakapita kwenye mapito yale ambayo Mungu amewaagiza wapite, wakauona wokovu wa Bwana. Ndivyo ilivyo kwako na mimi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Mungu yuko tayari kuinua watetezi juu yako ukisimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Israeli na wakati wa Goliati, Goliati alisimama na watukana wana wa Israeli. Tukana kweli, naambia wewe, talifanya nini mimi wewe? Akasema mengi, lakini hakujua ya kwamba yuko Daudi anakuja nyuma yake. Haleluya. Hawakujua hilo. Wewe sema yuko Daudi. Unapokutana na magumu na shida, sema yuko Daudi anakuja kunisaidia. Haleluya, haleluya. Tambua yuko Daudi anakuja kunisaidia.
Mchawi Yezebeli aliyechinja manabii wa Mungu alidhani amemaliza. Halo, haleluya. Yezebeli alidhani amefanikiwa kuwaua manabii wa Mungu wote, kumbe asijue yupo Eliya anakuja. Haleluya, yupo Eliya anakuja nyuma. Amen, amen. Alipofika Eliya akasema, niambieni sasa, leo naweka madhabahu hapa, leo na mtajua ya kwamba Mungu niliye naye na Mungu ni nani, Mungu wa kuabudiwa. Haleluya. Akaitengeneza madhabahu, wakasema chukueni mnyama wa kwenu na mimi nachukua wa kwangu, tumtolee Mungu sadaka. Yeye Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndio awe Mungu wa kuabudiwa. Amen, amen. Katika kusimama tu ndiko Mungu anaonekana kwenye maisha yako, sio vinginevyo. Ukikaa unadeleka deleka miguu kama vile unatetemeka tetemeka, Mungu hawezi kuonekana kwenye maisha yako. Unahitaji kujisimamia mwenyewe. Haleluya, haleluya. Jisimamie mwana wa Mungu, usijitie hofu. Sisi hatuna roho ya uoga. Amen, amen. Yezebeli akasema na waua wote manabii. Alipoingia Eliya akasema, nataka mjue Mungu niliye naye na Mungu wa kwenu ni yupi. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka zikachinjwa zikawekwa juu ya madhabahu. Akaanza kuomba. Eliya akasema, ombeni nyie kwanza. Wakaanza kuomba manabii wa Baali, manabii wao Yezebeli, wakaanza kuomba, omba kutwa nzima, hakuna kinachotokea, moto haushuki. Baada akasema sasa zamu yangu. Haleluya, sasa zamu yangu. Akaanza kuomba, akaomba, akaomba, moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba ile sadaka na kila kitu kilichokuwa pale kwenye madhabahu, vyote vikalamba. Haleluya. Baadaye akasema, sikiliza, kamata manabii wote wa Baali, kamata wote, kamata. Akawakamata, akawachinjilia mbali wote. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria nikwambie, ukikaa kwenye njia ya Bwana, mara nyingi utaona watu wanaokuja kukuambia maneno ya ajabu ajabu kukurudisha nyuma, utawatazama tu, yeye utawaangalia tu, ehe, mnasemaje? Hebu jaribuni tena kama mnaweza. Watajaribu, watajaribu, watajaribu. Ukiwa umebaki kwenye njia ya Bwana, mwisho na wewe utasema tena, haya basi, zamu yangu. Nasema hivi, kwa jina la Yesu, toka usambaratike. Utashangaa hakuna atakayesimama mbele yako hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusimama tu. Wafilisti walipomtoboa macho Samsoni, halo, haleluya, walipofanikiwa kumtoboa macho Samsoni kwa ulaghai wa mwanamke, haleluya, haleluya, wakadhani wamefanikiwa, wakamnyoa nywele. Ulinyolewa nywele sana wewe mara kwa mara kwa ulaghai wa ubembelezi wa dunia hii, kwa vitu vinavyoonekana. Halo, haleluya, wakakunyoa nywele, wakakutoboa macho, ulikuwa huoni, sasa unaona. Haleluya, sasa unaona. Haleluya. Na nywele za Samsoni zimeota, na nywele za Samsoni nywele za Samsoni zimefanya nini? Zimeota tena. Nataka ukamwambie shetani, nywele zangu zimeota tena. Haleluya, haleluya. Huu ni wakati wa kujifanyia malipizi kwa shetani, kwamba waliokuonea hawatakuonea tena. Haleluya. Samsoni nywele zilipoota, siku ikafika, amen, akasubiri Wafilisti wajikusanye. Haleluya, haleluya. Akamwambia Mungu, nataka ujitukuze leo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akampa nguvu mpya, maana nywele zilikuwa zimefanya nini? Zimeota. Leo nywele zimeota. Amen, amen. Wanapokuja mbele yako usiogope. Haleluya, haleluya. Wewe mwambie Bwana, niko hapa Bwana, nataka ujitukuze mara hii tu. Haleluya, ili kuonyesha kwamba wewe ni Mungu uliyeniokoa. Usianze kutetemeka. Haleluya. Usianze kuogopa, usianze kutetemeka. Wale wamekuja, angalia wamekuja. Usiogope, mwambie Mungu, nionyeshe uwezo wako sasa, nami niwaonyeshe hawa ya kwamba umeniokoa. Haleluya.
Liita jina la Bwana majeshi. Samsoni alimuita Mungu akasema, Mungu, nataka ujidhihirishe mara hii. Amen. Amen. Tena anasema nijilipizie kisasi, sema kisasi, kwa hawa Wafilisti wanaonionea. Hata wewe ifike mahali uambie Bwana, nataka ujionyeshe kwangu, nijilipizie kisasi. Haleluya. Mwanangu, sikiza, mwambie Yesu, nataka nijilipizie kisasi yale aliyokufanyia shetani. Hello. Haleluya. Mabinti zangu kule, mwambieni shetani nataka, mwambieni Mungu nataka nijilipizie kisasi kwa shetani. Usikia mwanangu? Unanielewa? Halafu simama kwa Bwana kwenye pito yake, uone jinsi shetani atakapotandikwa vibaya. Haleluya. Atapigwa na hataonekana tena mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Nimemaliza. Kabisa sikupeleki mbali. Amen. Amen. Simama pale ulipo kwa ujasiri wote. Jitambue wewe sasa umeokoka. Hello. Na wale waliokuwa wameokoka wakateteleka maisha yao, leo wameanza upya. Leo wana nguvu mpya. Kama Samsoni nywele zimeota. Haleluya, haleluya. Bwana amefanya mapito mapya mbele yako. Hautakwama tena. Haleluya, haleluya. Hautalia tena. Bwana amefanya mapito nini mapya, na Bwana amesimama nyuma yako, maadui hawatakufikia. Wewe cha kufanya ni kusimama tu na kusonga mbele. Haijalishi kuna namna gani mbele yako, milima yote itaondoka, kama bahari itagawanyika. Haleluya, haleluya. Bwana atafanya njia pasipo na njia mbele yako. Hakuna ugonjwa, hakuna shida itakayosimama mbele yako ukiwa na jina la Bwana majeshi. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Imba pamoja na ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua Yesu anaokoa. Yesu ndiye mtetezi wetu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Inasema, inasema,
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
oh Bwana. Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Roho Mtakatifu, asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
oh, asante Baba.
Asante Baba, asante Mwana, asante nawe Roho Mtakatifu.
Hebu nisikilize kabla hujaenda kuomba. Mara nyingi Mungu ili akuokoe anaangalia msimamo wako mwenyewe katika imani. Mungu hajawahi kufanya nje ya ile nguvu yako unayoitendea kazi ndani yako. Ile nguvu ya kujisimamia, ile nguvu ya maamuzi, ile nguvu isiyokuwa na mashaka, hiyo ndiyo Bwana anaitumia kwa ajili ya kukufanya uwe mshindi katika safari yako ya maisha yako. Ndio maana Musa anawaambia Waisraeli, simameni msonge mbele.
Kuona ushindi wa Bwana akikutetea na kukupigania usiposimama tu. Ndugu yangu, nataka niseme, simama kwa miguu yako, simamia imani yako, simamia neema hiyo, wokovu ambao Mungu amekupa sasa. Hakika utauona wokovu wa Bwana, wala hautakwama mahali popote. Acha kutegemea akili zako mwenyewe. Biblia inasema tusizitegemee akili zetu wenyewe, maana akili zetu hazina matunda katika mambo ya Mungu. Mtegemee Yesu, mtegemee Yesu kwenye maisha yako. Acha kuangalia akili zako, akili zako hazitakusaidia kitu, maana mambo ya rohoni hutimia kwa habari ya rohoni peke yake. Haleluya! Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Mwambie Yesu nisaidie, mwambie Yesu nisaidie. Wakati huu nilio nao ni wakati wa wewe Bwana kujidhihirisha juu ya maisha yangu. Wakati adui zangu watakapoinuka mbele yangu, wewe ndiwe kongo langu na fimbo yangu. Sitaogopa, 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 sitaogopa. Mabaya yote yatakayoinuka mbele yangu, wewe Yesu ndiwe tumaini langu, ndiwe kimbilio langu, ndiwe msaada wangu. Kwa jina lako nitashinda, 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 nitavuka salama. Nenda kaombe mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu ni hai. Rado roboso. Asante kwa sababu ni mwema. Kwa neema na rehema zako Bwana umetuokoa na umetufanya tuwe washindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni Mungu wetu na Mwokozi wetu, wala hapana wengine. Wakati Farao aliyekuwa anashangilia hakujua kwamba wewe Bwana watengeneza njia pasipo na njia. Kwa wakati Wafilisti wameng'oa macho ya Samsoni, walidhani kuwa wamemaliza, kumbe Samsoni nywele zinaota. Hata sisi Bwana umetupa nafasi nyingine. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Mfalme wa falme, asante Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa umetufanya kuwa washindi na mkono wako ulio hodari Bwana ukaendelea kutenda kazi ya maisha yetu, nasi tukauone wokovu, tukauone ushindi ulio katika Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utajisimamia Bwana, utie nguvu miguu yetu, tuimarishe miguu yetu, tuimarishe Bwana. Israeli walisafiri miaka 40, nyayo zao hazikuharibika, wala viatu vyao havikuharibika, wala nguo zao hazikuchanika. Miaka 40 jangwani, japo tutapita katika magumu mengi, Bwana utatupigania, utatuokoa, utatuponya, utatusimamia. Simamie mama yule, simamie baba yule, simamie binti yule, wala asiogope, asonge mbele katika imani, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu mwenye nguvu, wewe utendaye mambo makuu ya ajabu. Bwana, usimamie watoto wako, simamia watoto wako Bwana Yesu, simamia watoto wako ee Mungu wa mbinguni. Oh, Jesus. Na niombe na wale ambao wanasikia mashaka ndani yao, na niombe kwa ajili yao wale nasikia roho inasema wapo watu wenye mashaka, hawana uhakika na hiki kinachokisema, wanaona kama ni maneno tu ya kawaida. Kama unasikia mashaka ndani ya moyo wako, hebu inua mkono pale ulipo, ninaenda kuomba maombi haya mbele zako na kufikia roho ya mashaka ipate kuondoka ndani yako. Huyu anayenena hapa ni roho wa Bwana, si mwanadamu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya mashaka shuka neno la Bwana. Ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye maisha yao, toka kwenye moyo wake, toka kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mashaka ninakuacha, toka kwa jina la Yesu. Naficha hiyo roho, naificha hiyo roho ya hofu na mashaka, haitaendelea ndani yake tena katika jina la Yesu. Achia moyo wake, achia nafsi yake. Hiyo roho ya mashaka na hofu ninaikamata katika ulimwengu wa roho. Toka, mwachie roho, toka, mwachie Umesema Bwana, hawakutupa roho ya mashaka, bali umetupa roho ya ujasiri. Nami napanda ndani roho ya ujasiri, roho ya ujasiri kama Eliya, roho ya ujasiri kama Eliya aliyewaangamiza manabii wote wa Baali, akasimama kwa ujasiri na vunja roho ndani yake kwa jina la Yesu. Kila aliye na wayo, ninaambukiza roho ya ujasiri, roho ya ujasiri, roho ya ujasiri itembee ndani yake, roho ya ushindi itembee ndani yake, roho ya ujasiri isimame ndani yake, roho ya mashaka naipiga kwa jina la Yesu, na ing'oa hiyo roho. Sio nafasi yake, sio nafasi yako, sio nafasi yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema Bwana, tusimame tu tusonge mbele, nami nakuangamiza ewe roho ya mashaka na wasiwasi, toka kwa ndani yake, toka kwenye maisha yake, katika jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai. Umesema Bwana, sisi tunapokea roho ya ujasiri, wala sio roho ya mashaka. Hiyo roho inayotenda kazi ndani yake kwa mashaka, kutokuwa na uhakika na kile anachokifanya, ninaing'oa sasa, ninaing'oa hiyo roho, ninaing'oa hiyo roho kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia nafsi yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unateketea, unaangamia, unang'oka, unamwachia huru kwa jina la Yesu Kristo. Hama kwenye maisha yake, hama kwenye nafsi yake, hama kwenye moyo wake, roho ya shaitani kwa ushindi wa ajabu katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakuinua kwa kuwa ni wewe jana, leo na hata milele. Matendo yako ni makuu, uaminifu wako ni mkuu, kama watu wako hawatabaki vile walivyo, bali utawahamisha na kuwavusha hata katika magumu, hata katika magumu yale utawavusha salama, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana, simama pamoja nao. Ikiwa kuna mtu anaona kwa mbele yake kuna jambo la ugumu ambalo hana uhakika kwamba atavuka vizuri, linamtia mashaka, huna hakika kwamba utapita vizuri hapo, niombe upite mbele. Iwe na maombi haya mbele yako. Ikiwa unaona kuna jambo mbele yako linakutia hofu, kama wana wa Israeli walipoona mbele yao jaribu la bahari limesimama mbele yao, una mashaka kwamba siwezi kupita salama pale, ombe tu kwa uaminifu, njoo hapa mbele. Bwana atakuja upande wako, atafanya mapito, atafanya njia pale pasipo na njia. Oh, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Mfalme. Baba, katika jina la Yesu hai, kama unapoendelea kuja mbele, mimi naenda kuomba. Unaona kabisa mbele yako ni giza, hujui utapitaje. Ni kama bahari iliyokuwa bahari ya Shamu mbele ya wana Israeli, hujui utavukaje, unalia kana kwamba umefika mwisho. Bwana anasema nikuombee. Bwana atafanya njia pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uliwavusha Israeli katika bahari ya Shamu, utawavusha Israeli katika mto wa Yordani. Bwana, katika mapito hayo yote ulijitukuza. Haya katika jangwa, Mungu wa mbinguni, uliwalisha mana, ukawanywesha maji kutoka katika mwamba. Angalia jambo lililo gumu, lililo zito mbele yake kijana huyu. Bwana, wewe ni wa wote wenye mwili, hakuna lisilowezekana. Sasa naliitia jina lako wewe Bwana uliyetetea taifa lako Israeli wakavuka salama, tetee kijana huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ali hai. Ninapingana kabisa na kile roho inayoleta mashaka na wasiwasi juu ya njia yake iliyo mbele yake. Baba, fanya njia pasipo na njia. Baba, ondoa giza lililo mbele yake. Yesu, leta mwanga mpya, leta matumaini mapya, leta njia Bwana itakayopita mtoto wako, na hatimaye majeshi yanayofuatia nyuma yasifanikiwe. Kwa jina la Yesu ninakutamkia kupita.